Wakati mabenki yanaendelea, tumepokea message.
Msivunje sana.
Ndio, tumepokea message kutoka kwa mkurugenzi wa kampuni ya Silent Ocean, Simba wa Bahari. Amesema wao kama Silent watachangia, lakini wataweka milioni 10 kwa Mwijaku na milioni 10 kwangu. Na wamesema serikali isitoe hata shilingi 10 kutusafirisha sisi kwenda kushiriki Ivory Coast. Wao watagharamia tiketi za ndege kwenda na kurudi pamoja na hoteli na kila kitu. Tuendelee na protocol. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ngoja ngoja Baba Levo. Silent Ocean anatoa milioni 10 kwa Baba Levo, milioni 10 kwa Mwijaku.
Yes. Milioni 20.
Mbona Joti mmemwacha?
Sasa Joti so silent. Tulia. Sema kampuni zako mbele ya waziri, usiongee uongo mdogo wangu.
Kuimba kupokezana, subiri. Kuimba kupokezana, sawa? Ehe. Hao uliowataja mimi nimeanza kufanya nao kazi kabla yenu nyinyi. Ati nakatwa hiyo. Hiyo inakatwa. Kama 10 10 inakatwa hapo, nipata 5 mimi. Sawa mheshimiwa? Inakatwa maana kwenye 10 10 na mimi nipo hapo ndani yake.
Kwa hiyo Silent Ocean anatoa milioni 30 kwa ajili ya nyie. Alafu huko kwenye mchango wetu shilingi ngapi? Silent Ocean mpe kisemeo atuambie anatupa shilingi ngapi.
Kwa heshima na taadhima ya shughuli hii, tunamwomba mkurugenzi wa Silent Ocean ataongeza shilingi milioni 10, itakuwa shilingi milioni 30. Lakini wakati huu huu naomba stakabadhi iliyoingizwa Sokabet sasa hivi. Mwakilishi wa Sokabet, naomba stakabadhi ulioingiza pesa sasa hivi ije hapa. Lakini mbali na hapo, nimeambiwa pia Silent Ocean itachangia kama kampuni yenye pembeni, mbali na hii shilingi milioni 30. Hilo liweke wazi. Mwakilishi wa Sokabet, naomba stakabadhi haraka.
Wakati unasubiria stakabadhi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mambo ni mazuri sana.
Baba Levo. Baba Levo. Baba Levo.
Watu wako tayari kuisapoti serikali ya awamu ya 6 katika kazi ya kukuza michezo nchini Tanzania. Mmeupiga mwingi, ni kazi yetu si kuongezea pale juu. Ninaye Alban Mega Store.
Sasa
Njoo hapa useme mwenyewe mbele ya Waziri Mkuu. Utoe hizo hela hapa, kisha tuendelee na protocol kama alivyokuwa amepanga Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Hawa ni Sokabet na mwakilishi yuko hapa moja kwa moja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunafanya kazi kwa vitendo na hii ni hamasa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, stakabadhi hapa ya malipo kutoka Sokabet
imeshalipwa tayari eh?
imeshalipwa moja kwa moja, hatuna maneno, tunakuheshimu Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hili jambo la kizalendo.
Haya.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutoka Alban Mega Store, kampuni pekee ambayo inauza vifaa original vya simu, laptop, tunasema vya kielektroniki.
Ndio. Haya, mpe aseme.
Mwambie Mheshimiwa Waziri Mkuu una ngapi hapa.
Kumbuka na mimi unaniwekea.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa nafasi hii, na sisi kama Urban Mega Store kwa kusapoti juhudi za serikali pamoja na Wizara ya Michezo tunachangia shilingi milioni 20.
Oh, vizuri sana.
Walisema sisi ni machawa, hesabu hela Msigwa. Hesabu hela.
Sawa.
Mheshimiwa, hesabu hela. Tunao,
No, ngoja turudi kwanza kwa
Haya, sasa
endelea na utaratibu, tunao wengine tutawaleta.
makampuni ya simu eh?
Yes.
Haya, twende kwenye makampuni ya simu.
Makampuni ya simu nimetaja, siku kuna maelezo, kuna maneno mimi sijaelewa Airtel. Niko hapa mbele yake. Hivi sijajua mwakilishi yoyote kutoka Airtel, eza mkurugenzi au CEO. Sitaki kufezeka, niko mbele hapa. Sitaki kufezeka. Au la sivyo nitataja bei hapo mtaitoa hiyo hela. Au nasemaje mheshimiwa? Nitoe nilopoke.
Mpe nafasi aje aseme.
Naona kimya. Sinafezeka mimi hapa. Airtel. Balozi niko hapa, sio kanifezesha jamani.
Haya, wakati tunamsubiri balozi wa Airtel, tuendelee na mabenki.
Tuendelee na mabenki mdogo wangu.
Karibu.
Ninayo kampuni nyingine ambayo nimekuja nayo mkononi. Mimi nimezileta hapa hapa.
Fedha.
Nataka wakati tunaendelea na process, nataka kampuni inaitwa Jik Builders International. Hawa wanasambaza vifaa vya ufundi. Waje hapa waseme wanazichangia timu zetu kiasi gani cha fedha. Na hawa kwa kudokeza tu, nje ya kuchangia timu zetu pia wanataka kuanza kulinunua goli kama vile alivyokuwa analinunua mama. Mheshimiwa Naibu Waziri, nashukuru kwa kuniteua. Mtu wa maana kabisa mwana FA wewe. Magic Builders, popote mlipo msogee mbele.
Wakati wanasubiri Magic Builders, Mheshimiwa, tuna kampuni mama za mziki Kings Music. Meneja wake wa Kings Music yuko hapa, Aidan usiniangushe. Uko na mfalme CEO, njoo hapa useme Kings Music wanachangia kiasi cha shilingi ngapi? Makofi kwao.
King Kiba.
Aidan tafadhali karibu.
Yes, King Kiba.
Tufanye haraka haraka, tuko nyuma ya muda. Tafadhali CEO, itakupendeza ukiinuka. Ali Kiba. Watu wa maana kabisa.
Mtu wa maana kabisa Ali Kiba.
Hiyo kutoka wapi? Kutoka wapi?
Waache.
Anatoka wapi?
Ah, King.
Anatoka?
Wanatoka mtu wa maana kabisa.
Kings Music wakiongozwa na Ali Kiba wako bega kwa bega kwenye hili pia.
Ah, sawa. Sawa.
Anamsumbua sana Diamond huyu. King Kiba, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Huyu ndo mfalme wetu wa muziki wa Bongo Flava. Huyu.
Haya, asante. Twende.
Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wote mliokuwepo hapa, itifaki izingatiwe. Sisi kama Kings Music tutatoa milioni 20.
Maokoto hayo.
Alikiba milioni 20. Piga makofi mengi kwa msanii wetu.
Hesabu.
Vizuri sana.
Jote usitaje watu ambao hukuongea nao. Mheshimiwa Msigwa, unaweza kutuelekeza tuelekee wapi?
Sasa tunaendelea na wafanyabiashara wa sekta ya madini. Mheshimiwa Balozi kutoka Uturuki, karibu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, samahani Kiswahili changu dhaifu, lakini we are already in touch with the Mr. Wallace from the Tanzanian Football Federation. Inshallah, we will plan a camp in Turkey with the Tanzanian football national team. Nashukuru sana.
Nisaidie, amesema kuwa wao watatusaidia camp pale Uturuki kwa nchi yetu, kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania.
Ya Tanzania.
Kwa wataisponsor camp pale Uturuki.
Nice one.
Mabalozi, let us proceed.
Hakusema kuhusu hela huyu.
It's your time, my brother.
Tunataka tujue tunao mabalozi pia hapa. Okay?
Mheshimiwa Msigwa, tungeendelea.
Samahani. Sasa narudi kwa kifua mbele. Airtel bwana anataka kunifezesha. Wamenirudisha Airtel. Nimepigiwa simu sasa hivi kwamba Airtel wao watatoa milioni 30. Hatari hiyo. Tuendelee. Shuti moja.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.